Vera Sidika anarudisha kwa jamii na wanaonufaika ni single mothers. Jumanne hii ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, "Nimekuwa na hamu kubwa ya kupata mtoto wiki za hivi karibuni, na jana usiku wakati najisomea nikafikiria kitu. Wakati nikiwa na upendo huu mpya kwa watoto na uzuri wanaokuja nao, kuna wanawake huko wanaohangaika kulea watoto wao kama single mothers. Baadhi ya wanawake hawa walipata mimba bila kupanga ama waliachwa na wanaume wao wakati wakiwa na mimba, lakini walisonga mbele na kuwa na watoto. Walikabiliana na changamoto kwa kuwakuza watoto wao wenyewe na kuwafanya kuwa watu waliofanikiwa na kujiamini leo. Hicho kwangu ni kitu chenye nguvu sana. Kitu kimoja ambacho nimegundua ni kuwa single mothers hutengwa wanapofanya jambo zuri, kutoa msaada, na wao pia wanahitaji msaada wetu hapa na pale. Kwa sababu hii, ningependa kutoa full makeover kwa single mother kila mwezi hadi Disemba. Kwa hiyo nitachagua single mothers watano kwa miezi 5 iliyosalia. Hiyo inamaanisha pedi, mani, hair hapa Vera Sidika Beauty Parlor, sababu naamini kila mwanamke anastahili kuonekana na kujisikia vizuri licha ya yale wanayopitia. Kisha tutapata chakula cha mchana au usiku pamoja, pamoja na grocery shopping kwa mwezi. Tafadhali mtaje single mother, kijana anayehangaika ambaye anastahili hili kiukweli, na tuambie mkasa wake. Na sio lazima wawe Instagram, na anaweza kuwa rafiki, jirani au mtu uliyekutana naye siku moja na kuhisi wanahitaji msaada. Comment yenye likes na mjadala zaidi itafikiriwa. Hiyo ni fursa kutoka kwa Vera Sidika inayowahusu single mothers. Kila laheri kwa single mothers watakaopata fursa hiyo. Subscribe sasa kwenye channel yetu hii ili kuendelea kupata habari mbalimbali. Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.